Sasa walipoingia kwenye ile nchi, kuna kitu Mungu aliwaambia kuhusu wana wa Israeli. Waliingia wakapambana. Hebu nisomee Hesabu 33 mstari wa 51 hadi 56.
Sawa.
Kinachotokea leo, hawakai nchi ile kwa raha wala kwa amani. Kuna vurugu nyingi za mapambano kila siku. Yaani Israeli akiweka silaha chini sio taifa tena.
Okay. Mstari wa
Hesabu 33 sura ya 51 hadi 56.
51 anasema, nena na wana wa Israeli waambie, mtakapovuka mto Yordani na kuingia nchi ya Kanaani, ndipo mtakapowafukuza wenyeji wote wa hiyo nchi mbele yenu, nanyi mtayaharibu mawe yao.
Anasemaje? Mtakapowafukuza nini?
Ndipo mtakapowafukuza wenyeji
Shika pointi, wenyeji wa nini?
wote wa nchi hiyo mbele yenu.
Na tumeshawasoma wale wenyeji kwenye Kumbukumbu 1:8 kwamba ni Waite, Wayebusi na Wagirigasi.
Ndio.
Mtawafukuza. Oh, Israeli imefukuza Wapalestina, wamehama ni wakimbizi. Mungu anasema mtawafukuza. Endelea. Hiyo ndio sababu ya Mungu kuwaondoa. Sasa unaponakeleza leo Israeli anaangamiza, hana huruma na nini. Sasa wangeona hizi video za miaka hiyo zingefunuliwa leo, sio wangezimia kabisa. Tutaona mbele Joshua alichokifanya.
Wamidiani.
Tutaona alichofanya Joshua. Tusome maandiko alichokifanya Joshua.
Okay, sawa.
Sasa baadaye Yakobo anaenda Misri na familia yake. Mungu alisema wataenda Misri. Tumesoma kule Mwanzo 15, Mungu alisema uzao wako utakuwa utumwani. Kule nani tumesoma ile Mwanzo 15, Mungu anasema watakwenda utumwani uzao wako Ibrahimu, watakuwa ni watumwa miaka 400 katika nchi ya Misri, ila baadaye nitawarejesha katika nchi ya hadi Kanaani.
Mwalimu, naweza nikalipata hilo andiko?
Soma Mwanzo 15
Mwanzo 15
mstari wa 13 hadi 15.
Mstari wa 13 anasema, Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watateswa kwa muda wa miaka 400. Okay.
Ndio hiyo sasa.
Okay. Lakini hii ilikuwa sio kwa kosa lolote.
Yaani Mungu alishawaambia hao watu kwa sababu ile taifa ilibidi liandaliwe, hapakuwepo na kosa. Linaenda kuandaliwa wapi? Maana ni Ibrahimu, hii ni nchi ya kigeni. Hivi angewatonya, jamani, nyinyi mnakaa nchi hii, baadaye wanangu watalisi, si wangemwangamiza? Ikabidi waende Misri kuandaliwa. Lakini kule Misri wakaanza kuteswa, yani walikuwa kwenye incubation, wanaandaliwa liwe taifa lenye nguvu, baadaye lirudi waingie kwenye nchi yao wakishakuwa wengi. Ndio maana Mungu aliwapeleka Misri.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa.
Kwa hiyo tunaona baadaye unabii unatimia sasa. Yakobo anaenda wapi? Anaenda Misri wakiwa ni watu 70 tu. Nisomee kitabu cha Mwanzo 46:1 mpaka 5, alafu tena mstari wa 26 hadi 27. Unabii unatimia, Mungu anamwambia Mwanzo 15 wataenda Misri.
46.
Mstari wa kwanza hadi wa 5 Mwanzo.
Israeli akasafiri pamoja na yote aliyokuwa nayo, akaja Beersheba, akamchinjia sadaka Mungu wa Isaka babaye. Mungu akanena na Israeli katika ndoto ya usiku akasema, Yakobo, Yakobo. Akasema, mimi hapa. Akasema, mimi ni Mungu, Mungu wa baba yako. Usiogope kushuka mpaka Misri, maana nitakufanya uwe taifa kubwa huko. Mimi nitashuka pamoja nawe mpaka Misri, nami nitakupandisha tena bila shaka, na Yusufu ataweka mkono wake juu ya macho yako.
Nenda mstari wa 26 na 27 hapo.
Mstari wa 26 anasema, watu wote waliokuja pamoja na Yakobo mpaka Misri, waliokuwa wazawa wake bila wake za wanawe, walikuwa watu 66. Na wana wa Yusufu waliozaliwa katika Misri walikuwa wawili. Watu wote wa nyumba ya Yakobo walioingia Misri walikuwa 70.
Naona kitu hicho. Kwa hiyo unabii unatimia, wataenda. Yakobo anaenda, naogopa itakuwaje? Mungu anamtazama, usiogope Yakobo. Nimeshaahidi kwa baba yako na babu yako na wewe mwenyewe na kushusha kule. Lakini baadaye sasa ni kama naenda kuandaa taifa rasmi kule kwenye kambi.
Okay.
Ila huko mtakipatapata mateso, msiogope. Nitakuwa na nyinyi. Na baadaye nitawapandisha kuwarejesha kwenye nchi ya ahadi Kanaani.
Kuna kitu hapa tayari kinanichanganya tena. Tunasema wameingia watu 70 katika nchi ya Misri. Lakini wazawa wa Yakobo tunaona ni 12, mataifa 12 ya Yakobo. Labda hii imekujaje?
Anapoongelea makabila 12, kwa maana kila mtoto alichukua kabila.
Okay.
Alikuwa na watoto 12 Yakobo, kila mtoto alichukua kabila.
Okay.
Ndio point, ndio makabila 12, kila mtoto alichukua kabila. Benjamin kaitwa kabila, Yuda kabila, Benjamin, Yuda, Dani wakaitwa kabila, Yusufu akaitwa kabila, Lawi akaitwa kabila.
Okay.
Kila mtu aliitwa kabila. Kwa hiyo wanaenda watu 70. Ila walipokuja kutoka utaangalia walitoka watu mamilioni baada ya miaka 400. Sasa tutaona mbele walitoka watu mamilioni kutoka kule Israel.
Waliongezeka.
Sasa tunaona wameenda Misri, mambo mengi yalipitia katikati. Sasa walipokuwa kule Misri, ahadi ya kutoka Misri kuja Kanaani inatimizwa. Kutoka Misri hadi Kanaani agano linatimizwa. Ndio tunakwenda kitabu cha Kutoka sasa, ile sura yake ya 3 mstari wa 7 hadi wa 8. Na hata Yakobo kabla hajafa alitoa maagizo kwamba jamani, mimi nikifa nizikwe wapi? Mungu atawajia tena na ataenda kuwaja kwenye nchi ya ahadi, nisizikwe huku mimi.
Okay. Kutoka sura.
Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 8. Mtazamaji, tunaiangalia Israeli kwa kina. Kumekuwa na upotoshaji mkubwa sana juu ya nani mmiliki halali wa nchi ya Israeli pale, kwamba ni Wapalestina na watu wengine, na dunia nzima inapiga kelele kuwalaani Israeli kwamba anafanya ukatili kuangamiza watoto wa Kipalestina. Lakini tunaangalia maandiko na historia kabla ya Kristo, baadaye tutaangalia baada ya Kristo, ili mpate historia kamili. Utaamua kwa upande wa Israeli ama upande wa Palestina ama kubaki bila upande baada ya kujua ukweli huu. Soma andiko hili.
Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe kutoka kwa mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hadi nchi njema, kisha pana, nchi itiririkayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Muhiti na Mwamori na Mperizi na Muhivi na Myebusi.
Mungu anataja makabila sasa rasmi yaliyo kwenye ile nchi, kwamba sasa kilio chao na mateso yao wakati umefika na waondoa, nilishawaahidi kwa mtakwenda kule mtakuwa ni watumwa, ila baadaye mtawatoa mkiwa ni jeshi kubwa, mwende kuimiliki nchi yenu ambayo niliwaahidi babu zenu. Mungu anamtokea Musa, Nabii Musa anamwambia akawasaidia wana wa Israeli kuwatoa kwenye makucha nani? Ya Farao. Sasa tunaposoma Kumbukumbu la Torati pale sura ya kwanza mstari wa 8, hebu nisomee Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 8.
Sawa.
Tuone maandiko yanavyosema hapa.
Sura ngapi?
Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 8.
Mstari wa 8 anasema, angalieni nimewawekea nchi mbele yenu, ingieni mkaimiliki nchi Bwana aliyowapia baba zenu Abrahamu na Isaka na Yakobo, kwamba atawapa na uzao wao baada yao.
Huyo ni Musa, wameshatoka Misri ndio anakaribia kuingia nchi ya ahadi. Anawakumbusha Mungu alishaahidi. Mungu anawaambia niliwaahidi, sasa ingieni mkamiliki nchi mkatamalaki. Ni mali yenu, ni mali toka zamani, miaka mingi nyuma. Nyinyi watoto hamjui ila mnakumbuka. Mungu akawatokea tena kuweka muhuri kwamba ile nchi ni miliki yao halali. Sasa walipoingia kwenye ile nchi, kuna kitu Mungu aliwaambia kuhusu wana wa Israeli. Waliingia wakapambana. Hebu nisomee Hesabu 33 mstari wa 51 hadi 56.
Sawa.
Kinachotokea leo, hawakai nchi ile kwa raha wala kwa amani. Kuna vurugu nyingi za mapambano kila siku. Yaani Israeli akiweka silaha chini sio taifa tena.
Okay. Mstari wa
Hesabu 33 sura ya 51 hadi 56.
51 anasema, nena na wana wa Israeli waambie, mtakapovuka mto Yordani na kuingia nchi ya Kanaani, ndipo mtakapowafukuza wenyeji wote wa hiyo nchi mbele yenu, nanyi mtayaharibu mawe yao.
Anasemaje? Mtakapowafukuza nini?
Ndipo mtakapowafukuza wenyeji
Shika pointi, wenyeji wa nini?
wote wa nchi hiyo mbele yenu.
Na tumeshawasoma wale wenyeji kwenye Kumbukumbu 1:8 kwamba ni Waiti, Wayebusi na Wagirigasi. Mtawafukuza. Oh, Israeli imefukuza Wapalestina, wamehama ni wakimbizi. Mungu anasema mtawafukuza. Endelea.
Sawa. Ndipo mtakapowafukuza wenyeji wote wa hiyo nchi mbele yenu, nanyi mtayaharibu mawe yao yote yenye kuchorwa sanamu, na kuziharibu sanamu zao zote za kubusu, kuvunjavunja mahali pao pote palipoinuka. Nanyi mtaishika hiyo nchi kuimiliki na kuishi humo, kwa kuwa mimi nimewapa ninyi hiyo nchi ili muimiliki.
Mpaka mstari wa 56.
Nanyi mtairithi nchi kwa kufanya kura kama jamaa zenu zilivyo. Hao walio wengi mtawapa urithi zaidi, na hao waliopunguka utawapa kama kupunguka kwao. Mahali popote kura itakapomwangukia mtu yeyote, mahali hapo ni pake. Mtarithi kama makabila ya baba zenu yalivyo.
Lakini kama hamtaki kuwafukuza wenyeji wa nchi watoke mbele yenu, okay.
Kama mtaacha kuwafukuza, kama kuwafukuza ni lugha ya kuangamiza kabisa.
Kama hamtaki kuwafukuza wenyeji wa nchi watoke mbele yenu, ndipo hao ambao mtawabakiza watakuwa kama sindano machoni mwenu na kama miiba ubavuni mwenu, nao watawasumbua katika hiyo nchi ambayo mwakaa.
Naona maneno haya. Kwa hivyo sikia Hamas kainuka Palestina, mara lipua, piga makombora. Ni Mungu aliwaonya, angamizeni wote, fukuzeni wote. Mkiwaacha mkawahurumia, baadaye mtakaa nchi kwa raha. Sasa kweli baadaye Israeli wakaingia ubinadamu, wakawa na waachaacha baadhi ya watu walionekana dhaifu dhaifu. Wakawa na waachaacha, kuna Wagibeoni pale, waliamka kitabu wa Kilagai pale, tutakuja kuangalia Wayebusi walibakia bakia mle. Sasa ndio leo wanaosumbua wale ambao walipaswa waangamizwe wote. Mungu anasema angamizeni nchi hii nimewapa miliki ninyi wenyeji, fukuza. Kwa
Kwa nini Mwenyezi Mungu asingeangamiza mwenyewe kuliko kuwapa au waangamize?
Mungu ana majeshi yake anayotumia. Kuna wakati aliamua kuangamiza watu wa kwanza, alitumia maji. Ila Mungu kwa nini aliamua kutumia wale watu waangamize? Kwa nini Mungu aliamua? Alishasema kwenye kitabu cha Mwanzo, baada ya kuangamiza dunia kwa gharika, alisema sintoangamiza tena dunia kutumia gharika. Atatumia njia nyingine, hasa njia aliyoamua kutumia ni majeshi ya Israeli kuwaangamiza wale watu. Ndio Mungu njia aliyoamua kutumia hiyo, kuangamiza. Na angamizeni kabisa. Kwa wanachokifanya Israeli kuangamiza pale, ukiingia hali ya ubinadamu utaona ni huruma na ni makosa makubwa, utawahurumia sana. Kibinadamu kwa kweli inauma mno, si ndio? Lakini kibibilia Mungu ameagiza, amesema pomo. Hebu rudia hilo andiko kwanza. Msomaji, rudia andiko, mtangazaji hilo andiko ili mtazamaji alisikie vizuri andiko hilo la Hesabu 33:51 na mpaka 56.
Okay, sawa. Kuanzia mstari wa 51 nasema, nena na wana wa Israeli uwaambie, mtakapovuka mto Yordani na kuingia nchi ya Kanaani, ndipo mtakapowafukuza wenyeji wote wa hiyo nchi mbele yenu. Nanyi mtayaharibu mawe yao yote yenye kuchorwa sanamu na kuziharibu sanamu zao zote za kubusu, kuvunjavunja mahali pao pote palipoinuka. Nanyi mtaishika hiyo nchi kuimiliki na kuishi humo, kwa kuwa mimi nimewapa ninyi nchi hiyo muimiliki. Nanyi mtairithi nchi kwa kufanya kura kwa jamaa zenu.
Nimewapa nchi mfanye nini? Muimiliki.
Ndiyo.
Vunjeni madhabahu zao, ibada zao. Madhabahu ni nyumba za ibada. Vunjeni, vunjeni zote.
Mahali palipoinuka ni nyumba ya ibada.
Mahali palipoinuka walikuwa na maeneo kwenye vijirima, wamejenga vijumba vya Mungu alikuwa anaitwa Bahari. Walikuwa na Mungu alikuwa anaitwa nani? Mashtorethi. Walikuwa na Ashera ambao wanafanya ibada za kishoga kule. Anaambia vunjeni, vunjeni kote, fukuza, angamiza kabisa. Maana ukiwaacha watakuwa mwiba. Ndio kama unavyoona leo. Hawana raha Israeli na watu wa Palestina kwa sababu waliyataka wenyewe, waliwaacha.
Sasa hivi wanajua kwamba kinatokana na Biblia au wanafanya kwa kuwa ni mambo ya kisiasa siasa.
Wanajua vizuri mno. Na ndio maana unaona hawajawahi kuvamia eneo ambalo alimo kwenye ramani ya Biblia. Hawajawahi, umeona hebu jiulize, mbona Israeli hajawahi kuvamia Iraki au kuvamia, hajawahi kuvamia Irani wala kuvamia Misri.
Mbona amemvamia Irani?
Iran tutakuja kuangalia ugomvi wao na Israeli ni nini. Walikuwa ni marafiki wa mashoga, walikuwa ni mashosti mazuri sana. Walikuwa ni ma best rafiki, best friend walikuwa kabla mwaka 79. Tuangalia baadaye nini kilitokea.
Irani na Palestina.
Aina na Palestina ndio.
Tunaona vile vile alimemvamia mpaka Misri mwenyewe.
Hajawahi kuvamia Misri Israeli. Tuangalie hiyo vita ya mwaka 73 na mwaka 66.
Mpaka akapokonya mlima Sinai.
Tutaangalia baadaye kwamba kwa nini Israeli alifanya yale, alipokonya, wanasema alipokonya Sinai yote.
Ndio.
Hiyo Sinai ipo kwenye ramani, iko kwenye ramani ya mgao.
Lakini alirudisha tena.
Alirudisha baadaye baada ya Misri kutambua rasmi kwamba Israeli ni taifa jamani, lina halali kuishi hapa, akabembeleza, ndio akamrudisha, kwa sababu ameamua kunitambua na umeweka msaini kwamba hutokuwa na maadui zangu kushirikiana nao, poa, ili chukua taifa tena, eneo lako chukua, lakini anajua liko kwenye ugawaji wake. Tutaangalia mgao vizuri sana wa Biblia ilivyokuwa walivyogawiwa maeneo yao, zamani alikuwa anaitwaje na leo ni maeneo gani. Lengo la nia dunia ijue, ifunguke ukweli wa mambo jinsi ulivyo, waache kudanganya watu. Na sasa Mungu anawaambia ondokeni wote, hii ni miliki yenu nyinyi. Kwa anachofanya Israeli kuwaangamiza na kuwafukuza, anafanya akijua vizuri sana kwamba yuko ndani ya maelekezo ya Biblia. Walioshindwa kutimiza babu zao akina Joshua wanatimiza wao leo. Nakumbuka hata dunia wakati ule ilipiga kelele. Wewe unafikiri majirani zao waliokuwa Misri wakati na Iraq waliridhia wakati wanaangamizwa hawa? Walipiga kelele lazima. Unafanya nini bwana?
Anambia Mungu amenielekeza watu hao.
Lakini tukiangalia hizo vita, wao walikuwa wanasaidiwa na Mwenyezi Mungu. Sasa hivi tunaona wanasaidiwa na Marekani.
Hapana, Marekani si kwamba anawasaidia. Marekani hasaidii chochote, ni Mungu ana mkono wake pale. Ni Mungu ana watu hawaelewi tu, Mungu ana mkono wake pale.
Okay.
Mungu, na ndio maana hata mataifa dunia nzima, mtangazaji, hata kama itakuwa kinyume na Israeli, yani wote wakainua silaha kuipiga, hawaiwezi Israeli. Hilo ndio hawajalielewa watu, tangaza mbele ya safari, kwa nini hawaiwezi?
Umesema?
Hata dunia nzima ingejiinua kupambana na Israeli, hawawezi kufanya lolote, watashindwa tu.
Yaani apigwe Israeli,
Yaani dunia nzima ijiunge kumpiga Israeli, hawamuwezi kwa lolote.
impige Israeli. Hawamwezi.
Hawamuwezi. Tuangalia ni kwa nini mbele ya safari, maandiko yako wazi.
Lakini tukisema Marekani hamsaidii, na tunaona Trump anasimama kabisa anasema tumewapiga wapi nini, mpaka ushindi wa Israeli anasema ameshinda yeye. Kidogo inaleta mtazamo.
Yaani unajua urafiki wa mataifa toka zamani, Mungu, urafiki wa Israeli na mataifa mbalimbali ulikuwepo toka zamani. Ulikuwepo toka zamani kabisa. Usaidizi wa mataifa juu ya mapambano ya Israeli ulikuwepo. Ulikuwepo kabisa, na kuna wakati Mungu alikuwa anawaambia nitawaletea watu ambao watawasaidia ninyi mapambano haya. Kuna sehemu nyingine Mungu aliingilia kati mwenyewe, utaangalia baadaye kusaidia.
Okay.
Kwa anachokifanya Israeli, wapo kwenye mpangilio wa mgao wa Mungu aliyowapa dhidi ya ile nchi ambayo leo inajulikana kama Palestina. Na utaangalia chanzo cha jina Palestina. Kabla ya hapo ilikuwa Palestina. Palestina imeanza mwaka 133 baada ya Kristo. Inaitwa asili ya Palestina. Nani aliita? Tuangalia mbele ya safari ili watu waelewe vizuri sana ili jambo kwa kina kabisa.
Mwalimu, hakukuwa na njia yoyote labda ya kuisaidia labda au wanani baada ya kuwaua wasiwaue, wafanye labda wawaondoshe tu kwamba jamani, sisi hamtakiwi kukaa kwenye ile eneo, ondokeni tu mwende mkaanzishe sehemu zenu zingine,
Walishakuwa ni waovu. Ukisikia mtu muovu hapaswi kuishi, walishakuwa ni waovu yani. Na Mungu anasema aliwahesabu kama wanyama wa kuchinjwa. Hawafai tena, hawabadiliki tena.
kwenda hata kuishi.
Yani ni wamefanya uharibifu katika ardhi. Kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, aliangamiza wote. Hakuna namna ya kuwasaidia, kwa lugha nyingine wameshakuwa ni mashetani. Ndio maana mpaka leo Palestina hawamwabudu Mungu wa Israeli, wana Mungu wao kabisa wanamwabudu.
Okay. Sorry, nikurudishe nyuma kidogo kwenye huo uzao wa Ibrahimu ambapo walikuwa wanaenda kusema wataenda utumwani miaka 400 Misri. Inasemekana kwamba Ibrahimu aliambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba nichinjie ndama kadhaa na nini na nini na nini, alafu niwekee hapa na kuja kula. Ibrahimu akapitiwa na usingizi, alafu kuna baadhi ya ile nyama ikachukuliwa na ndege. Baada ya Mwenyezi Mungu akaja kuja akasema, Ibrahimu umesinzia, umenifanyia hivi, vizazi vyako vitaenda utumwani miaka 400. Huenda labda ndio ile, labda kuna lingine.
Asio kweli kwamba iliona hiyo ni habari, hayo ni masimulizi ya Kiislamu ambayo ni ya kweli. Maandiko yanasema tumesoma kwenye Mwanzo sura ya 15 pale kwamba Ibrahimu alipokuwa ameweka ile, amechinja wale wanyama, zile nyama na zile ndege na pata vile vipande, walipokuja ndege aliwafukuza Ibrahimu usiku.
Hakuna sema labda ilipitiwa ndio dakika chache akapitiwa na usingizi,
Anasema ilipofika usiku alipolala, Mungu mwenyewe akaja na mwenge wa moto kuja kuteketeza ile nyama kwa moto wake Mungu mwenyewe. Ni kwenye Mwanzo sura ya 15 Mungu alipokuwa anaweka kiapo na Ibrahimu. Kwa masimulizi kama alikula ndege wakaruka, hiyo ni mambo ya Kiislamu ya upotoshaji.
kwamba walikula ndege, ndio maana akaambia utaenda uzazi wako wote utaenda utumwani miaka 400 Misri.
Hizo ni propaganda, si kweli. Mungu aliwaambia wataenda Misri kwenda, wasema kitaalamu za incubation. Incubation yani kufanya maandalizi ya taifa rasmi. Sasa watahatamia wapi kwenye kambi ambako, nitumie lugha ya mitaani nieleweke, watakapototolewa sasa likawa taifa likaenda kumiliki nchi ni wapi? Maana wakiani wakiwa ni wachache, waseme nchini mali yetu, wataangamizwa tu. Maana wale watu walishakuwa ni mashetani. Sasa Mungu akachagua Misri wakaandaliwe kule, akaandae taifa kule.
Kwa ukule kwa kuna lengo maalum kwamba nendeni huku mkajipange kama uzao uongezeke.
Na ndio maana tumesoma Mungu anamwambia Yakobo, shuka 46 pale Mwanzo, usiogope, nitashuka na wewe, naenda ukuandaa, baadaye nitakutoa ukiwa taifa lenye nguvu sana kwenda kumiliki nchi ahadi. Kwa Mungu alipeleka kule kwa wakati maalum. Na mwanzo walikuwa wanaishi vizuri tu, wala hawakuwa kwenye mateso. Na ndio maana Mungu alisema taifa litakalowatesa na mimi nitakuja na baadaye na mimi nitalihukumu. Walikaa vizuri sana, ila baada ya kufa Yusufu na yule Farao wa kwanza aliyemjua Yusufu, walipoinuka wale wengine wakajaa wivu dhidi ya wana wa Yakobo. Maana wale watu ni very intellectual, ni wafanyabiashara, ni wabunifu, ni wafugaji wazuri. Wakaona wameweza kuona maendeleo makubwa, wakaanza uzao wa Yakobo.
Uzao wa nani huo?
Ambapo maana Yakobo ndio Israeli.
Okay.
Maana alikuwa ni Yakobo akapewa jina Israeli.
Ambao ndio Mayahudi wa sasa Wayahudi.
Ndio Wayahudi wote. Na neno Wayahudi limetokana na kabila la Yuda.
Kabila ya Yuda.
Kutokana na hilo kabila la Yuda. Kwa wakaenda kule. Sasa tunapoangalia hawa watu Mungu ameshawatoa rasmi kupitia kwa Musa. Sasa ndo wanaanza safari ya kuelekea wapi? Nchi ya ahadi. Tunaposoma ile Yoshua 1:1, Musa amekufa na Musa hakufanikiwa kuwafikisha nchi ya ahadi. Musa alifanikiwa kuwagawia ng'ambo ya mto, mashariki ya mto Yordani. Tutaangalia ni wapi leo. Na kuna ng'ambo ya mto Yordani. Tutaangalia ni wapi leo. Hapo ni pamuhimu sana hapo.
Sawa.
Sasa Musa alifanikiwa kuwalisha makabila 3.5 upande wa mashariki wa Yordani, ambako upande wa mashariki wa Yordani, ambapo inaita ng'ambo ya mto Yordani, ndio eneo la Lebanon ya leo. Kwa Lebanon ni miliki ya Israeli. Nisomee, ukisoma Yoshua 1:7, Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 7 nisomee. Mungu amemtawaza Yoshua asimame nafasi ya Musa. Mungu anamwambiaje? Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 7.
Baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amefariki. Sasa ondoka, vuka mto huo wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hadi nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Toka jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hakuna mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari wa moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda kulingana na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiiache kwenda mkono wa kulia au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako.
Asante sana. Kuna Mungu anambia Joshua amekufa Musa na ametaja mipaka. Anaambia mpaka Lebanoni. Na Lebanoni ipo ni miliki ya Israeli. Kwa Israeli mpaka leo bado anatafuta nguvu ya kutosha. Analia timing tu. Akishajiweka vizuri na Lebanon itapigwa, Jordan itapigwa, Syria itachukuliwa yote. Maana hizi ni miliki zao ambazo Mungu aliwaambia. Zimetajwa kabisa kwenye maandiko. Lakini ulimwengu na Waislamu walio wengi wanapotosha haya maandiko hayasomi. Na wakiyasoma wanasoma kinyume nyume kwa nia ovu iliyo ndani yao. Maana walikuwa na ugomvi na Wayahudi siku nyingi alipokuja Muhammad. Kwa wanawachukia Wayahudi kwa sababu walimsumbua sana Muhammad wakati wa utume wake. Sasa tunaona Mungu anamwambia, ukisoma Yoshua sura ya kwanza mstari wa 23, watu alituma wapelelezi. Maana mji wa kwanza kupigwa ng'ambo ya mto Yordani. Unaposikia ng'ambo ya mto Yordani au magharibi ya Yordani, leo ndo panaitwa West Bank ama ukanda wa magharibi, nani, ukanda wa magharibi ndo panaitwa West Bank au ukingo wa mto magharibi. Wanaosema kila siku leo ukingo wa mto magharibi ama West Bank ndio upande wa magharibi wa nini? Wa mto Yordani. Mji wa kwanza kupigwa ilikuwa ni Yeriko. Na Yeriko ilikuwa wapi? Ilikuwa West Bank. Yeah. Ukisoma ile Yoshua sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 17 utakuta wanavuka mto rasmi. Wale wana wa Israeli wanavuka mto rasmi. Wakati makabila 3.5 yamesharisishwa ng'ambo mashariki ya mto ambako ni Lebanon, nchi ya Lebanon leo. Tukienda ile sura ya 10, sasa nisomee sura ya 10 mstari wa kwanza. Ukisoma hapo, nisome sura ya 9 mstari wa kwanza hapo.
Yoshua hii sura ya 9.
Hiyo Yoshua. Waislamu wengi na dunia nzima haitaki kusoma kitabu hiki.
Kisha ikawa hapo wafalme wote waliokaa ng'ambo ya pili ya Yordani, hapo penye nchi ya vilima na katika Shefela na katika upande wa pwani yote ya bahari kubwa kuikabili Lebanoni, yaani huyo Muhiti na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, waliposikia habari ya mambo hayo, ndipo walipojikutanisha pamoja wenyewe kwa wenyewe ili kupigana na Yoshua na hao Israeli kwa nia moja. Lakini wenyeji wa Gibeoni waliposikia habari za hayo yote Yoshua aliyokuwa amewatenda watu wa Yeriko, na wa Ai. Wao wakatenda.
Inatosha hapo. Wao unaona mataifa aliposikia kwamba jamani kuna mji wa Yeriko ulikuwa ni mji mkubwa wenye ngome na mashujaa wa kutisha, umepigwa na Joshua na Israeli umeangamizwa. Sema nini? Na wakasikia Gibeon ulikuwa ni mji mkubwa na walinzi wote walikuwa ni mashujaa makomando watupu. Wameenda kujisalimisha kwa Joshua. Wafalme waliokuwa ng'ambo ya mto Jordan ambao leo ni West Bank, waliposikia wakaamua kujikusanya wafalme watano kwenda kupigana na nani? Na Yoshua. Sasa nini kilitokea? Soma sura ya 10 mstari wa kwanza hapo.
Mstari wa kwanza anasema, basi ikawa hapo Adoni Sedeki mfalme wa Yerusalemu aliposikia jinsi Yoshua alivyouteka mji wa Ai na kuharibu kabisa, kama alivyoufanyia mji wa Yeriko na mfalme wake.
Rudia vizuri hapo, mfalme wa wapi hapo? Manake
Basi ikawa hapo Adoni Sedeki mfalme wa Yerusalemu
mfalme wa wapi? Mfalme wa wapi? Yerusalemu. Mji wa Yerusalemu ulikuwepo kabla hajaingia Israeli. Mfalme wake alikuwa ni huyo mtawala wa hilo eneo, Yerusalemu. Endelea.
Aliposikia jinsi Yoshua alivyouteka mji wa Ai na kuharibu kabisa, kama alivyofanyia mji wa Yeriko na mfalme wake, akaufanya hivyo Ai na mfalme wake, na jinsi wenyeji waliokaa Gibeoni walivyofanya amani na Israeli, na ya kwamba walikuwa kati yao. Ndipo wakaogopa mno, kwa sababu Gibeoni ulikuwa ni mji mkubwa kama ilivyo miji ya kifalme mmojawapo, tena kwa sababu ulikuwa ni mji mkubwa kupita Ai, tena watu wake wote walikuwa ni mashujaa.
Aliposikia yule mfalme wa Yerusalemu akakusanya marafiki zake wafalme watano, wakaunda jeshi kubwa kwamba tukaangamize Joshua na Israeli. Kama kapigwa Gibeoni kajisalimisha. Yaani kama leo usikie labda Marekani kajisalimisha ama Urusi. Sema Urusi kajisalimisha Urusi. Mimi ni nani? Ama Marekani kajisalimisha kwa mtu huyu, mimi ni nani? Wakajiunga mataifa matano. Lakini nini kitokea? Hiyo hiyo ukiendelea sura ya 11 hapo mstari wa 16 hadi 23 nisomee. Hiyo hiyo Yoshua.
Sura 11 mstari wa 26
Mstari wa 13 hadi 23.
13. Lakini katika habari ya miji
Sura ya 11 Yoshua mstari wa 16 hadi wa 23.
ndio 16.
Sura ya 11.
Hivyo Yoshua akatwaa nchi hiyo yote, hiyo nchi ya vilima na nchi yote ya Negebu na nchi yote ya Gosheni na nchi hiyo Shefela na hiyo Araba na nchi ya vilima vilima ya Israeli na hiyo nchi tambarare, tangu kilima cha Halaki kiendeleacho upande wa Seiri mpaka Baal-Gadi katika bonde la Lebanoni, chini ya kilima cha Hermoni, naye akawatoa wafalme wao wote, akawapiga na kuwaua. Yoshua akapiga vita siku nyingi na wafalme hao wote. Haukuwapo mji hata mmoja uliofanya amani na wana wa Israeli, isipokuwa ni wale Wahivi waliokaa Gibeoni, wakaitwaa yote kwa vita. Kwa kuwa lilikuwa ni la Bwana kuifanya mioyo yao kuwa migumu, hata wakatoka kupigana na Israeli ili apate kuwaangamiza kabisa, wasulumiwe, lakini apate kuwaangamiza kama vile Bwana alivyomwamuru Musa. Wakati huo Yoshua akaenda kusalia Waanaki hata mmoja katika nchi ya wana wa Israeli, isipokuwa waliosalia katika Gaza na katika Gathi na katika Ashdodi.
Waliosalia wapi?
Gaza na katika Gathi na katika Ashdodi.
Unaona hiyo? Kuna Wayebusi walisalia wapi? Gaza. Ndio wanaosumbua leo hao. Hao ndio wanaosumbua leo Wayebusi hao. Walisalia wapi? Gaza. Tumesoma sura ya 10, Joshua aliupiga Yerusalemu akautwaa. Soma ile sura ya 10, maana nataka watazamaji wanaoona wajue ukweli wa mambo haya ili waache kuendelea kudanganywa. Kisoma ule mstari wa 5, mstari wa 3 aliamua kuwaalika wale wageni waje kumsaidia, lakini Joshua aliupiga ule mji akautwaa mji wa Yerusalemu. Na ukisoma mstari wa 11, wengine waliamua kukimbia, Mungu akashusha mawe kuwasaidia kuwagonga wale watu wafe ili waondoke. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo nchi ile ni miliki halali ya nani? Ya Israeli. Hiyo ni kabla ya nani? Ya Kristo. Sasa ukisoma ile Yoshua 21 utaona Yoshua 13:1 Mungu anaeleza nchi ambazo zimebakia kabla hazijatwaliwa. Hebu nisomee angalau mpaka mstari ule wa 3. Tuone sura 13.
Basi Yoshua alipokuwa mzee na miaka yake kuendelea sana, Bwana akamwambia, wewe umekuwa mzee na miaka yako kuendelea sana, kisha inasalia nchi nyingi sana bado kumilikiwa. Nchi iliyosalia ni hii, nchi zote za Wafilisti na Wageshuri wote, kutoka Shihori, hicho kijito kilichokabili Misri, hata mpaka Ekroni upande wa kaskazini. Nchi inayohesabiwa kuwa ni ya hao wa Kanaani, watawala watano wa hao Wafilisti, wa Gaza na Waashdodi na Waashkeloni na Wagiti na Waakroni tena Waavi.
Usoma nini pale wa nini wa Gaza, umeona?
Ndio.
Tena watu wa Gaza, nchi zilizobakia mojawapo ilikuwa ni Gaza.
Ndio.
Kwa wanao wasiotambua Gaza, Biblia imehitaja Gaza mara nyingi, ni eneo ambako walibakia Wafilisti kule kule Gaza. Kwa ndio wanaosumbua Israeli leo, ambao walipaswa kuangamizwa kipindi kile, lakini wakabakia Joshua ambaye amekuwa mzee.
Okay.
Leo Israeli wanapofanya maangamizi Gaza, wanatimiza maandiko yao.
Okay.
Kwa hiyo nchi Israeli ni miliki halali wa nchi ya wapi? Wa nchi ya Israeli. Hiyo tumeangalia kabla ya nani? Kabla ya Kristo. Lakini sasa niangalie maeneo walivyoyagawa yale kipindi kile na leo yanaitwaje? Mtangazaji na simulizi Maxi, hakuna mtu ambaye atawaambia ukweli huu.
Okay.
Waislamu wanaojua vizuri sana ukweli huu na wanazuoni wakubwa, lakini kwa kuwa wana nia ovu, taangalia ambaye wana nia ovu ya kuunda tena utawala wa Kiislamu, na Waislamu wanang'ang'ania Palestina, wanang'ang'ania tuunde taifa, lakini mji wetu mkuu sio Yerusalemu magharibi, ni mashariki. Kwa nini isiwe magharibi mashariki? Kwa nini wang'ang'anie mashariki? Kwa nini? Mpaka leo wa Palestina wana serikali yao iko kwa Mahmoud Abbas. Kwa nini hawataki kutangaza taifa huru? Wanasema hatuwezi kwa sababu hatuna mji mkuu na mji wetu mkuu ni Jerusalem mashariki. Kwa nini sio magharibi? Tangalia mbele kidogo. Kwa Waislamu wanawatumia kama ngao tu, ila wana nia yao ovu nyuma chini ya mkataba wa OIC. Taliangalia vizuri ili watu watazamaji wenu waelewe ukweli wa mambo haya jinsi ulivyo, waache kudanganywa. Na mimi nawashauri wasome vizuri Biblia, hasa kitabu cha Joshua, ndio watajua vizuri sana kwamba hizi nchi za mgao ulivyokuwa. Mgawanyo huu uligawanywa maeneo makuu mawili. Ngambo ya Yordani, yani mashariki, kabla hawajavuka kuingia wapi Kanaani, na ukingo wa magharibi, ambako baada ya kuvuka palikuwa ni ukingo wa magharibi, yani machweo ya jua, ambako leo ni West Bank. Leo ni West, ambako ndio kuna utawala wa serikali ya Mahmoud Abbas. Sasa ukingo wa magharibi ama West Bank, hili ndio eneo ambalo migao ilifanyika aina mbili. Sasa mgao wa kwanza ulifanyika upande wa mashariki kabla hawajavuka mto. Walipewa makabila matatu na nusu. Kabila waliopewa walipewa kabila ya Dani. Watu waangalie kwanza makabila waliopewa. Makabila waliopewa walipewa ng'ambo ya mto ya Yordani mashariki kabla kuvuka mto. Watu waliopewa pale walikuwa ni makabila matatu. Tuone kabila ya Reuben. Kabila ya Reuben walipewa mashariki. Wao walipewa kusini mashariki ya Yordani. Mji muhimu ulikuwa ni Araole, Diboni, kusoma Hesabu 32:1-5. Leo hii hayo maeneo ni kusini mwa Jordan ya leo, karibu na mpaka wa kaskazini mwa Saudi Arabia. Muona Saudi Jordan ya leo hii walikuwa wamepewa makabila matatu. La kwanza ni Reuben, la pili kabila la Gadi. Eneo kaskazini ya Reubeni kati ya mto Arnoni na mto Yaboki. Miji ilikuwa ni Banothi na Gileadi. Soma Hesabu 32, 33 hadi 37. Leo ni kaskazini ya Jordan ya leo, Gileadi. Kaskazini mwa Jordan ndio Gileadi ya leo. Kaskazini ya Jordan ndio kabila aliyopewa Gadi. Alafu leo nusu ya kabila ya Manase wao walipewa mashariki, eneo Bashani, mbali zaidi kaskazini mashariki. Mji ulikuwa ni Ashtorethi, Edrei. Soma Yoshua 13, 29 hadi 31. Leo kaskazini mwa Jordan na sehemu ya kusini ya Syria, sehemu hii inajumuisha milima ya Golan Heights, ambao unasikia milima ya Golan aliteka Israeli mwaka 67 mpaka leo amekomaa nayo. Kwa nini? Ni miliki waliopewa nani? Kabila nusu ya Manase. Eneo hili lote Ni nchi ya Jordan, mashariki ya mto Yordan. Biblia huita mara nyingi ng'ambo ya mto Yordan. Eneo lote ile ambalo walipewa makabila 3.5 ni nchi ya Jordan leo. Kwa hiyo mtazamaji, na nchi ya Jordan leo ni mali ya Israeli. Siku akipata nguvu ya kutosha, itabidi na wa Jordan nao waangamizwe, ili Israeli wachukue mpaka yao ya kibibilia walioahidiwa na Mungu. Twende upande wa magharibi ya mto. Baada ya kuwa ameshavuka sasa, tumeona mji wa kwanza kuangamizwa ulikuwa ni Jericho, uliokuwa umefungwa kauzunguka siku 7. Twende ng'ambo ya mto. Ng'ambo ya mto walipogawa, Manase alipewa nusu ya magharibi ya Yordani. Manase eneo kaskazini mwa Efraimu hadi milima Karmeli. Miji ilikuwa ni Megido na Tanaki. Leo Israeli ya sasa katikati ya nchi, Galilaya ya nchi. Efraimu alipewa eneo kati ya Benjamin na Manase ya magharibi, miji ilikuwa ni Shilo na Betheli. Yaani Joshua sura 13 hiyo. Leo sehemu ya milima ya Samaria katika ukingo wa magharibi, West Bank, ambako Israeli na control ameng'ania kule. Ili eneo walipewa Efraimu. Tukija upande wa Benyamini, eneo aliyopewa ni kati ya Yuda na Efraimu. Miji ilikuwa ni Yerusalemu, ambao tulisoma ulikuwa na wenyeji wa pale wa Yebusi, Yerusalemu. Waliopewa ilikuwa ni Benyamini. Soma Yoshua 18:27, ilipokuwa mipaka Yeriko na Gibeoni. Leo ni Yerusalemu na maeneo ya West Bank, Ramallah na Jericho. Lakini ukisoma Wayebusi walibaki Yerusalemu, Yoshua 15:27, walibaki Yerusalemu pale Wayebusi. Na baadaye walisumbua wakaja kuteka tena ule mji, Daudi akaja kuwashinda tena Daudi. Nataka mtazamaji uweze kuelewa hii historia vizuri, usije ukadanganywa walivyogawa kipindi kile na leo maeneo hayo ni yepi. Hakuna atakaye kuambia siri hii. Wote wanapiga propaganda tu kwa sababu ya chuki zao dhidi ya Israeli. Yuda, tukimwangalia Yuda alipewa kusini mwa Israeli Gaza yote. Unaona? Kisoma Yoshua 15, nisomee Yoshua 15:47. Yuda alipewa eneo kusini mwa Israeli, yani West Bank.
Mstari wa 27.
Gaza yote, miji Hebroni, Bethlehemu na Debiri Yoshua. Leo kusini mwa West Bank na Jerusalemu ya kusini, sehemu ya Negevu, yani jangwa la Israeli ya sasa, hata maeneo yaliyo karibu na Hebron na Yerusalemu. Isome Yoshua 15:47. Yoshua 15:47.
47 anasema Ashdodi na miji yote ya vijiji vyake, Gaza na miji yake na vijiji vyake, mpaka kijito cha Misri na bahari kuu na pwani yake.
Umeona Gaza?
Gaza.
Anaelezea Gaza yote ilikuwa ni miliki ya nani? Ya Yuda. Ilipo kumiliki Gaza ambako leo wanamiliki Hamas. Wakidai ni eneo lao, wakati ni urithi wa Yuda, alipewa lile eneo. Simeoni eneo ndani ya eneo la Yuda, eneo la ndani, miji ilikuwa ni Beersheba, Homu na Ziklagi. Leo kusini mwa Israeli ya leo Negevu, yani kwenye jangwa la Israeli kule. Isakari alipewa eneo la mashariki ya Zabuloni na kaskazini ya Manase, mji Jezreeli na Shunemu. Leo hii hayo maeneo ni bonde la Jezreeli, Israeli ya kaskazini. Tukija upande wa Zabuloni, alipewa eneo kati ya Isakari na Asheri, miji Sarida, Gazafeli. Leo karibu ya Nazareti, Israeli ya sasa, Galilaya ya kati. Asheri alipewa eneo la ukanda wa pwani ya Mediterranean kaskazini magharibi, miji ilikuwa Tiro, Sidoni, ingawa zikutwaliwa zote. Leo sehemu ya kaskazini ya Israeli na kusini mwa Lebanoni ya sasa. Lebanoni ya sasa hii upande wake wa kusini kaskazini ilikuwa ni miliki ya Asheri. Naftali eneo kaskazini kabisa Israeli, miji Kadesh, Azori, leo karibu na mpaka wa Israeli na Lebanoni, Galilaya ya kaskazini. Ili alipewa nani? Naftali. Na mwisho Dani. Mahali pale makabila 11 tu, makabila 12 Lawi waliamua mtapewa nini urithi nyinyi ni makuhani. Dani eneo la awali kusini mwa Efraimu. Leo hii Dani ni eneo la kaskazini mwa Israeli karibu na Hermoni. Eneo lao la asili liko kati ya mpaka wa sasa wa Tel Aviv ya sasa. Baadaye walihamia kaskazini karibu na chanzo cha mto Yordani, karibu na mpaka wa Israeli na Lebanon ya kisasa. Kwa hiyo umeona mtangazaji hapa Kwamba mgawanyo ulivyogawanywa kipindi kile na Joshua kuanzia sura ya 13, yale maeneo yalivyokuwa yanaitwa kipindi kile na maeneo yanavyoitwa sasa. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, Jordan, Syria, Lebanon zote na Sinai zote ni miliki ya Israeli. Siku atakapomaliza Gaza na West Bank akaanza kuivamia Jordan, dunia isipige kelele. Akaanza kuvamia Lebanon, dunia isipige kelele. Wanachukua maeneo yao waliokabidhiwa na Mungu. Sasa hiyo nimeangalia hata ramani ya sio, ukiangalia imeeleza vizuri sana hizo habari. Ramani ya sio imeeleza vizuri sana. Sasa Israeli kwa nini sasa baada ya kuangalia kwa kirefu eneo ambalo Israeli walikuwa wamepewa kabla ya Kristo, sasa inakuja tatizo ambalo limeibuka leo.